Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa VOP TV Online, karibu katika kipindi cha kupendwa cha wasanii wetu. Katika kipindi hiki utapata kujua changamoto mbalimbali zinazokabili wasanii na pia utapata kujua faida gani wanazopata katika tasnia yao hii ya muziki. Na kusii ungana nami mtangazaji wako Mwanaasha Hamisi. Mpenzi mtazamaji wa VOP TV, kama nilipokujuza hapo awali, kipindi hewani cha wasanii wetu, na leo tumepata bahati ya kuonana na msanii wetu almaarufu tunamsikia kwa CHICHIBOY. Ataweza kutuambia jina lake kamili alopewa kwao ni nani? Tumsikilize ana lipi la kutuambia. Mambo
Mambo poa.
vipi?
Aisee, poa sana.
Kwa faida ya watazamaji wanataka kulijua jina lako halisi, maana tushakuzoea kwa CHICHIBOY, CHICHIBOY, lakini jina lako lile halisi ulokuwa kwenu bado hawajalipata.
E bwana, mimi kwa jina naitwa Hamis Hamad Makame, jina ambalo la kutafutia mboga naitwa CHICHIBOY wa Melody.
Tunataka kujua au mashabiki zako wanataka kujua uhalisia wako wewe Chichi. Chichi ni mzaliwa wa Zenji au ni mzaliwa Tanzania bara?
E bwana, mimi ni mzaliwa wa Zenji, tena mimi ni mtu wa kaskazini. Unajua tukizungumzia kaskazini kumezaliwa vipaji vingi sana. Tunaye Khadija Kopa, tunaye Sultan Kingi, tunaye Abrami, tunaye Zuchu pia ambaye ametokea kule kule Tamthilia ya Donge, ina maana tuna IT Idi Sabit. Unajua ukizungumzia Tanzania bara tunazungumzia wasanii wengi wanapotoka ni Kigoma, si ndio? Ila Zanzibar ni Donge peke yake. Wasanii wengi wanatokea ni Donge. Mimi ni mzaliwa wa Donge bwana, mimi mtoto wa Donge Mchangani, nimesomea huko. Sema kwamba nilitoka nje ya Donge, nikatoka hapa nikaenda kusoma mziki Singida. Na ndio maana unakuta sometimes Kiswahili changu ni tofauti sana na wasanii wengi wa Zanzibar.
CHICHIBOY wa Melody. Na tunahitaji historia yako fupi utuelezee kutokana na mziki wako, wapi ulianzia na mpaka sasa umefikia wapi?
E bwana, ndugu mtazamaji, mimi mwanzo nilikuwa naimba mziki wa Zanzibar Flavor. Nimeimba imba sana tu na wasanii tofauti tofauti, lakini kuna baadhi ya watu ndo wakaamua kwamba nibadilike kwenye mziki wa Zanzibar Flavor, nikaamua kuimba mziki wa Singeli kwa sasa.
Unaimba mziki wa Singeli, ni mtu gani ama alikushawishi ukaamua, yani akakushawishi akakuona we mbona sauti yako inafaa ukiimba nyimbo ya Singeli ukiachana na bongo ya hizi za kawaida?
E bwana, mimi alionitoa katika mziki wa Zanzibar Flavor ni producer ambaye anaitwa Ambassador, ambaye alipiga ngoma ya Mzee wa Boxi Kisimu Changu Laini Moja. Ni mtu ambaye naweza kusema ni zaidi ya kakaangu, ambaye yuko Dar es Salaam, anapatikana mitaa ya Mburahati. Ni mtu ambaye ni producer mkubwa kwenye mziki wa Singeli. Siku ya kwanza nilienda kule akaniambia, Chichi, mziki huu ndo ambao nahisi Zanzibar utaenda kufanya vizuri. Ni kweli ni producer ambaye ananisimamia, nafanya mziki mzuri na mziki wa Singeli kwa Zanzibar, ndio maana unakuta naitwa King of Singeli Zanzibar. Yeah.
Tukiachana na nyimbo hizi za Singeli, katika hizi nyimbo za Zenji Flavor zilianza nyimbo gani ambayo ilikutambulisha wewe ukajulikana katika jamii? Ni nyimbo ipi?
Nyimbo ambayo ilinitambulisha katika jamii inaitwa Solemba. Yeah.
Na ulivyokuja kuitoa hiyo, jamii ilipokeaje nyimbo?
Walipokea vizuri, lakini wakati natoa nyimbo ile pale sikuwepo Zanzibar, nilikuwepo Singida. Ni ngoma ambayo yani ilinipa utambulisho ndani ya Zanzibar hii. Nikaja nikatulia nikafanya ngoma tena na Sada Nasor inaitwa Ulinidanganya. Nimefanya nimetulia, nikafanya tena ngoma na Sulu. Kwa hiyo nimefanya ngoma ambayo unaweza kusema labda na collab wasanii tofauti tofauti. Yeah.
Na katika nyimbo yako hii, kabla hujaingia kwenye Singeli, ushawahi kumshirikisha mtu au ushawahi kushirikishwa na wasanii?
Yeah, nimeshafanya ngoma na wasanii wa Zanzibar, collab wasanii wote wa Zanzibar. Nilifanya ngoma ambayo inaitwa kama nilivyoongea Umenidanganya, ni ngoma ambayo nilifanya na Sada Nasor na ilifanya vizuri radio, ilifanya vizuri mtandaoni na watu pia walipokea vizuri, yani TikTok pia walipokea vizuri.
Katika nyimbo yako hii ya Singeli ambayo umeanza kuimba sasa hivi unatuambia unaimba Singeli, ni unaitwa
Naitwa King of Singeli Zanzibar.
King of Singeli Zanzibar.
Yeah.
Ndio watu wanaokujua kwa umaarufu wako, tukiachana na CHICHIBOY.
Yeah.
Okay, na tukiangalia katika nyimbo zako hizi za Singeli, ni nyimbo ipi ambayo ulianza nayo na watu wakakukubali?
Ngoma ambayo nimeanza nayo nilifanya ngoma mimi ilikuwa inaitwa Ndondo Keri, nilifanya na Msaga Sumu. Yeah.
Ilitoka lini hiyo na mwaka gani?
Hiyo ilitoka 2020 mwezi wa 6.
Na vipi tukilizungumzia swala zima la management, vipi kuhusiana na kazi hiyo?
E bwana, mimi management ninayo hata kama labda ni ndogo, kwa sababu unajua management yangu inanisimamia mimi ni mtoto wa kike. Naweza nikasema labda ni mtoto mdogo tu, lakini kwa kweli anajua anachokifanya pia. Sema leo nilikuwa nijumuike naye yote hapa, lakini sasa majukumu yake ya kazi amembana, nikaona tuache tu niwakilishe mimi kama mimi. Yeah.
Na kuhusiana na hizi ngoma zako, Huwezi kufanya hapa tukiwa nyumbani, lazima uvuke maji uende zako Tanzania bara kwenda kufanya kazi kama hizo, inakuwaje?
Ni kweli, unajua producer wa kwanza mimi alikuwa anaitwa producer Necro, ni mtu ambaye alikuwa anapiga ngoma zangu, alipiga Mapenzi Mjini Pesa, kanipigia yeye. Lakini kwamba nikaona kwamba ana usmart mzuri, anafanya vizuri, kwamba nikahisi Zanzibar ukienda kwa producer akupigia singeli, anakupigia mchiriku. Lakini kwamba kule kwa wenzetu muziki wa singeli wanaujulia, na ndio maana ukuta mimi sometimes siwezi kufanya kazi nyingine yoyote, lazima nimpate ambassador, kwa sababu ni mtu ambaye anajua key zangu, tom zangu ziko wapi kwenye masuala ya muziki wa singeli.
Na mziki wa singeli unakupatia kipato?
Ya, muziki wa singeli umenipatia kipato kwa sababu naishi kwangu kupitia muziki vile vile, na pia vile vile nina madensa wale wadada ambao unawaona, mimi wale nawalipa mwenyewe, nimewapangia chumba kabisa. Hakuna msanii yote Zanzibar anaweza akafanya hicho kitu.
Na je, ushaoa?
Mimi nilioa lakini haikuwa bahati. Sasa hivi niko single.
Una mtoto?
Hapana, mtoto sina.
Utamani kuita baba wewe?
Unajua natamani, lakini sometimes muda bado hujafika. Ya, kila kitu kina wakati wake.
Kwa hiyo sasa hivi una mipango yako gani baada ya miaka fulani baadaye ndio uje kuoa au sio?
Hapana, sio miaka fulani. Wakati leo tuna 2023, si ndio? Nakumbuka leo ni tarehe 14. Mi nawaalika mashabiki zangu insha Allah tarehe 14 mwezi wa 3 itakuwa ni, nakumbuka itakuwa kama ni Shabani insha Allah, nategemea kuingia kwenye utu uzima na mimi.
Na baraka inshallah, Allah akufanyie wepesi.
Asante sana.
Na je, tulisikia hii nyimbo ya Pombe, tunasikia watu mashabiki, watu wengine mitaani wakizungumzia kwamba nyimbo hii ulikuwa umemwimbia mke wako ambaye ulimwacha, hivi ni kweli?
Hapana, unajua mimi naweza kusema ndio maana nikatofautisha vitu. Kuna msanii, kuna na muimba muziki. Mimi ni msanii na kila ninapokuwa nafanya tukio natuliza akili, kipi nifanye, kipi kinapendwa, kipi hakipendwi. Nimeandika ngoma ya Pombe, kusema kweli nilipata idea tu. Nawapa pole maeksi, mimi kwangu mambo fureshi da, nilishapunguza stresi, niko zangu na kata glasi ba, hakuna ninempenda labda ni pombe. Aliniona mikatoto kadogo, akaamua atoke na vigogo. Analia anataka turudiane, mi nimemkatalia, naogopa kufana umeme. Oya wanangu, bora pombe, bora gambe, bora gambe, bora pombe. Ya, kitu kama hivyo. So sikumwimbia mtu yoyote, ni mtu ambaye sometimes nimebuni, nikaona ngoma pombe, imekuja idea nzuri. Na pia nashukuru mashabiki zangu kila leo wanauliza lini video.
Na una mpango wowote wa kutoa video?
Ya, na mpango wa kufanya video kwa sababu nimewapromise kwamba mwezi huu tukijaliwa tarehe 22 mimi hapa naondoka na nafanya kwanza mule, labda niwaambie mashabiki, atakuwemo Kobele cha Pombe, atakuwemo Ngoma Nagwa, na pia vile vile ngoma nafanya na director mkubwa ambaye anamzungumzia Haskana. Nategemea kufanya kitu kikubwa kwa sababu unajua Kobele cha Pombe, hata ngoma ya Dula pita huku kwenye mlevi anacheza vizuri tafsiria ya ulevi, Ngoma Naga kwenye tafsiria ya bangi anacheza vizuri. Kwa hiyo nimeona haina haja, kwa nini niendelee kufanya kazi nyumbani, kila ngoma na shoot nyumbani. Mara nimeamua kuondoka kufanya kazi mbali na nyumbani.
Na ulikuwa unayo ndoto kubwa ambayo utakuja na kufanya na producer mkubwa wa Tanzania.
Yani nilikuwa na ndoto kwa sababu unajua siku zote mipango, na nashukuru director wangu Nasra, yani management yangu imesimamia Nasra, yani amejikubalisha kwa hela. Yani yuko tayari afilisiki, lakini kwamba tufanye kitu kizuri, kwamba amemtafuta Dula, kwamba tunategemea kufanya na ndoto labda mwezi wa 3 mwanzoni hapo nifanye ngoma na Dula, kabla kuoa nitafanya ngoma na Dula, kwamba ndani ya miezi hapa sitafanya ngoma kwanza kama sijachia video. Namshukuru sana Nasra, hata kama labda ni mtoto mdogo, lakini ni management ambayo aliyetulia, ambaye anajua nini nafanya. Yeah.
Na tukiangalia katika tasnia yako hii uliokuwa nayo sasa, ni changamoto gani unazopitia?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu sio wasanii wote ambao Zanzibar tunapendana, lakini vile vile kwenye nia pana njia na kwenye njia pana nia. So watu wote mimi wananipenda, ila mimi katika maisha yangu mimi ukinipenda sawa, usiponipenda haina shida, kwa sababu sioni chochote ambacho mimi unanichukia kwamba alafu kwamba yani utakuwa unapata hasara tu, kwa sababu mimi ukinichukia mimi ya kwangu nafanya, ukinipenda mimi ya kwangu nafanya. Ila mimi ni mtu mmoja mstaarabu sana ambaye napenda sana ushauri. Yeah.
Na kweli bila ya ushauri huwezi kufanya kitu.
Na ndio maana ukimzungumzia Chichi Zanzibar unamzungumzia mfalme fulani hivi ambao ninaopenda kuongozwa na mashabiki. Yeah.
Na vipi kuhusu vijana wenzako ambao wako mitaani ama wako nyumbani, wana vipaji kama vyako, wengine wanaogopa hata kuimba, wengine yani, unawapa ushauri gani?
Bwana, mimi natoa fursa kwa kijana wa labda mwenye kipaji. Unajua wapo watu wengi wanaogopa kunifata kwamba wakiniona labda sometime kwenye nipo interview radio au kwenye television wanakuta labda Chichi ni mtu mmoja ni mkubwa sana. Hapana, mimi niko simple kama nilivyoongea mwanzo, mimi ni mtu ambaye napenda sana ushauri. Yaani wenye vipaji mimi natoa fursa vinifate. Napatikana mitaa ya Karakana pale, ukiulizia tu Chichi Boy wa Melody utaletwa mpaka nyumbani. Mwenye kipaji yoyote, awe mwanamke, awe mwanamume, uwe dancers, uwe vipi, mimi nakupokea.
Naam, bwana Chichi Boy au mfalme wa
King Singeli Zanzibar.
Wapenzi watazamaji wanataka kusikia kidogo sauti nzuri kutoka kwako ya music.
Nasema mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi vijana, tukae chini tutafakari, wanawake watu hatari mama. Siku hizi hakuna mapenzi, hakuna mapenzi, siku hizi hakuna mapenzi, mapenzi mabaya. Ukimwona Chichi anapita kaa mbali mama. Nasema moyo hautaki kukubali, uwe mchoyo, ndo maana umekwenda mbali. Ukimwona Chichi anapita kaa mbali mama.
Tukikuona unapita tukae mbali, unamaanisha nini?
Unajua siku hizi kesi nyingi sana wanawake. Unajua kesi nyingi sana wanawake. Mimi hata sasa hivi nikutana na mtoto, anko nivushe sikuvushi. Naogopa lawama yameshawakuta vijana wenzangu, na ndio maana nikaanza mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi vijana. Na yani ina hamasa kwamba sasa hivi hata ukimkuta mtoto yuko barabarani umvushe, yani bora mwambie vumilia hapo, hata kama kuna mdada dukani kule, sister samahani, naomba tu mvushe msichana mwenzio. Sasa hivi tunaogopa sana matukio ya kupewa, au ulijui hilo?
Tunayaona ni mengi sana, kila siku zikienda yanazidi.
Na ndio maana nikatofautisha kwamba kuna wasanii na kuna waimba muziki. Mimi kila kuna kufanyia tukio mimi nafanya na waasisi vijana wenzangu, na ndio maana nikaambiwa kwamba tukae mbali na wanawake. Nyinyi ni watu moja hatari sana, ila mmetuzaa.
Mpenzi mtazamaji wa VOP TV Online, kama tulivyomsikia kaka yetu, ndugu yetu Chichi Boy ameweza kututolea historia yake fupi kuhusiana na muziki wake, alipotoka mpaka hivi sasa alipo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mwanasha Hamisi, na endelea kutazama VOP TV.